Tuko kwenye uzinduzi wa tamthilia ya Wimbi. Karibu sana mama. Karibu sana mama. Heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Jambo, pole kwanza na heka heka.
Ah, we acha tu.
Unaizungumziaje tamthilia ya Wimbi?
Tamthilia ya Wimbi mi siwezi kuzungumza sana kwa sababu mi nimecheza, ila nashukuru kwamba comments ambazo nimepata kwa watu wanasema ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Uhusika wako kwenye Wimbi umecheza kama nani?
Mi ndio kama si kubwa la maadui lile, mtu mmoja mbadi sana.
Wacha. Sawa sawa. Unajisikiaje kufanya kazi na Johari Chagula na wasanii wote ambao umeshiriki nao kwenye
Kwa kweli nimefurahi kufanya nao kazi. Ni mara yangu ya kwanza, lakini sijajutia kwa kweli, nimeenjoy.
Unaizungumziaje Lokoma Empire?
Lokoma Empire iko vizuri, na kama wataendelea hivi miaka mitatu minne tutazungumza mengine, watafika mbali sana. Nakiona kitu ndani yao.
Sawa, unawaambia nini wale ambao wanatamani kuingia kwenye sanaa ya uigizaji lakini nyoyo zao zina sita sita, ambao wanaficha vipaji vyao majumbani kwao?
Kwanza sidhani kama kuna mtu wa namna hiyo dunia hii ya leo. Watu wengi wanapenda kuigiza, na uzuri kwa sababu pamoja na kuwa sasa hivi, zamani tulikuwa tunacheza just for fun, lakini sasa hivi watu wanacheza wanalipwa. Kitoe tu, toa kipaji chako, cheza, tengeneza maisha yako.
Sawa. Watu wengi wanaamini unaweza kujifunza kupitia tamthilia, filamu yoyote. Je, wewe unahisi kwenye Wimbi watu watajifunza kupitia tamthilia hiyo, wataelimika pia kupitia tamthilia ya Wimbi?
Kwenye kila kitu hii tunayofanya ni edutainment, kwamba education and entertainment. Kwa hiyo lazima katika filamu yoyote lazima utafurahi na utajifunza. Na sisi huku ndo tunachofanya sana Afrika au Tanzania. Tunafanya michezo ambayo utafurahi, utaburudika, lakini mwisho wa siku utaondoka na somo lako tu.
Sawa, mimi mama nikwambie asante sana, lakini pia hongera kwa sababu tunaona bado umri unaenda, unaendelea pia kucheza tamthilia, hutaki kuua kipaji chako
We umri unaenda sema, eh?
kama hivyo.
Kando kwanza nimemaliza darasa 7 mie. Na ngoja majibu yangu ya form 2.
Ah, mama asante sana.
Haya, usiku mwema.
Na kwako pia. Haya bwana. Mama Natasha amesema yeye umri bado haujaenda, ndo kwanza amemaliza darasa la 7, anasubiria pia majibu yake tu.